Viumbe wenyewe vinakaguliwa sasa. Baina yao mashetani, kiumbe cha kwanza ni kipi?
Nao ni mashetani katika watu
Kwa kwanza ni mashetani katika watu, cha pili
na mashetani katika majini.
mashetani katika majini. Bi maana unapoona neno shetani ujue ni sifa, lakini kiumbe kinapokuwa kizuri hakiwezi pewa sifa ya ushetani, hakiwezi kupewa sifa hiyo. Bi maana wako wanadamu ambao wanakuwa na sifa mbaya, sifa za kumwasi Mwenyezi Mungu, hao wanapewa sifa kuu ya ushetani vile vile. Na vile vile majini wakiwa waovu wanapewa sifa ya ushetani. Lakini hii hakufundisha mchungaji, kaogopea. Tutaangalia, endelea.
Yes.
Soma chini sasa maelezo yake. Maelezo yake hapo chini inasemaje?
Maelezo yake inasema, na katika maelezo ya aya walioifanya ni aya ya 113, wametia ukafiri wao wengine mwingine na kukaa viumbe vinavyoitwa majini.
Ndiyo, endelea. Endelea. Viumbe vinavyoitwa majini, safi.
Kila Muislamu anajua kuwa kuna malaika
Kila Muislamu anajua kuna malaika, kiumbe cha kwanza. Endelea.
na binadamu
Anajua kuna binadamu ambao ni watu. Endelea.
na majini.
Na vile vile Muislamu anajua kuwa kuna majini, kuna hivi viumbe aina tatu, na viumbe hivi vya aina tatu kila kimoja kimeumbwa na material yake tofauti. Hivyo basi haiwezekani wewe useme kwa sababu embe ni tunda useme hivi embe ni ndizi. Haiwezekani. Embe ni tunda na vile vile ndizi ni tunda, lakini kila kimoja material tofauti, ladha tofauti. Ndio haya majini, wanadamu pamoja na malaika wote wameumbwa material zao zikiwa tofauti. Endelea sasa hapo chini waweze kufahamu wachungaji.
Inaendelea maelezo bado. Na kila binadamu
Ndio.
na kila binadamu mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu zana zinavyoumbiwa wenzi wao. Malaika wameumbwa kwa nuru.
Malaika wameumbwa kwa nuru, twende.
Inasema malaika wameumbwa kwa nuru, binadamu na Qur'ani yote nzima inaonyesha ameumbwa kwa maji na udongo,
Ndio. Binadamu Binadamu kaumbwa kwa maji na udongo, endelea.
na majini wameumbwa kwa moto.
Na majini. Kwa nini majini wameumbwa kwa moto? Hizo itakuwa ni material tofauti tofauti. Lakini somo hili Wakristo hawafundishi katika makanisa. Ndio maana Wakristo bado hawajajua viumbe majini,
Si kwamba wafundishi, Biblia haijui.
haijui na hawezi pata hiyo.
Biblia haijui jini kaumbwa na nani, kaumbwa na nini.
Na hajui, hawajui pia wao.
Lazima achukue malaika umfanye shetani.
Shetani. Hiyo inakuwa ni msiba.
Inna lillah.
Lakini hili somo la bure tunawapa bure.
Kwa hivyo Mungu wao bado.
Bado. Lakini tunamuona Mungu wao pia anajaribiwa, kwa sababu anasema Mungu wao ni Yesu. Na anajaribiwa na nani? Anajaribiwa na shetani. Tunaweza kuangalia huko mbele. Lakini tushajua kwamba hawa viumbe watatu wameumbwa material tofauti. Mchungaji akatoa andiko, Mwenyezi Mungu amewaongoa malaika. Bimaana kama Mwenyezi Mungu amewaongoa malaika, inamaanisha malaika hawatendi dhambi. Bimaana hawezi kuingia katika sifa ya ushetani. Mwenyewe katoa andiko. Sasa utakapobakia kuingia katika sifa ya ushetani ni ila mwanadamu muovu au jini muovu. Akasema kwamba Waislamu ndio wanaofuatana majini waovu. Lakini kwanza tuangalie Qur'an. Kaingia kwenye Qur'an, tuanze kuisafisha kwanza. Nisomee Qur'an sura 72 aya yake ni ya kwanza hadi aya yake ya 4.
72.
Suratul Jini.
Akasema unaona hiyo sura inaitwa Suratu Jini.
Inaitwa Suratul Jini. Lakini ni Waislamu.
Kwa hivyo ni akina nani?
Kwa vipi?
Inaitwa elimu finyu.
Biblia imetaja majini mara nyingi zaidi, lakini sisi kwa sababu ni wasomi hatuwezi sema Biblia ni kitabu cha majini, wala hatuwezi sema Ukristo ni dini ya majini. Hatuwezi sema hivyo kwa sababu sisi ni wasomi. Kitu kinapotajwa ndani ya kitabu kama ni kiovu unakipa sifa ya uovu. Hivi Ibilisi ikatajwa ndani ya Biblia, hivi Biblia ni kitabu cha Ibilisi ama Ukristo ni dini ya Ibilisi? Lakini tutaenda kuangalia vitu, baadhi ya vitu ndani ya hiyo. Twende sasa.
Alafu akasema Shetani Muislamu.
Tutaangalia huko.
Alafu shetani alikuwa kabla Muhammad.
Alikuwa kabla Muhammad. Na jana alisema kwamba Uislamu ulikuja baada ya Mtume Muhammad kuja katika ulimwengu. Sasa kabla ya Uislamu kuja na Mtume Muhammad, hao majini ambao kwenye Biblia kwa mujibu wa Walawi 17:7 walikuwa dini gani? Mkija hapo pia mtuambie. Kabla Mtume Muhammad kuja katika dunia, hao majini walikuwepo na wametajwa ndani ya Biblia. Dini yao ilikuwa ipi? Mtume Muhammad hayupo, kumbuka, majini wanatajwa ndani ya Walawi 17:7. Ukisoma vile vile, ukisoma Wafalme wa Pili 22:20 utapata pia habari hizo. Waje watuambie. Twende sasa mwalimu wangu.
Inasema Quran 72 aya yake ni ya kwanza.
Twende muda.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qurani likasema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu.
Sema. Ndio. Nini? Likasemaje? Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume wake, anampa wahai mtume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anayaona majini, lakini Allah tabaraka wa taala anampasha habari mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kundi la majini ambalo lilikuja likaisikiza Qur'ani, likasema hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Bi maana hii Qur'ani ni muujiza unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu wa kwanza ukiutafuta ujue ni hii Qur'ani ambayo tuko nayo, kwa sababu mpaka leo Qur'ani imebakia intact katika original yake ambayo iko nayo katika lugha ya Kiarabu, wala haijabadilishwa wakati wowote. Endelea.
Inasema hiyo Qurani inaongoza katika uongofu,
Hiyo Qur'ani inaongoza katika uongofu. Endelea.
kwa hivyo tumeiamini,
Kwa hivyo tumeiamini. Hii ni habari Mwenyezi Mungu anamfunulia Mtume Muhammad kwamba hao majini waliweza kuiamini kwa sababu Qur'ani hii inaongoza katika uongofu. Twende.
wala hatutamshirikisha tena yeyote na Mola wetu.
Wala unasikia maneno sasa, shika inuka ndugu yangu Mkristo na yule asiyekuwa Muislamu, wala hautamshirikisha tena yoyote na Mola wetu. Bimaana majini waliumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya kubali Qur'ani walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, kama tunavyoona leo wa Sabato wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na Yesu mwana wa Mariamu ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakisema kuwa Yesu mwana wa Mariamu ni Mungu kwao. Bimaana wanamshirikisha Mwenyezi Mungu aliyemuumba Yesu na huyo kiumbe chake Yesu mwana wa Mariamu. Hawa bado wanakuwa katika upande wa kutoona hapo mbele. Endelea.
Inasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke, hakujifanyia mke wala ni kweli walipojua kwamba Mwenyezi Mungu anaongoza watu kupitia kitabu cha Qur'ani, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hana mwana wala hana mke, hana mke na mbele hana mwana. Majini walipoona Qur'ani uongofu wakaweza kukubali. Lakini endelea mbele kidogo, tuangalie kundi pili la pili la majini. Endelea.
Inasema, na kwa hakika
Na kwa hakika hakuna shaka
wapumbavu miongoni mwetu
hasa wapumbavu miongoni mwao majini walifanyaje?
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Wanasema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Maana kwanza walibakia katika shirki yao. Pili, kuna maneno mengine ambayo aliyazungumza juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu nisomee Marko 3:11. 3:10, alafu niambie imani hii ni imani ya kina nani? Mnataka sisi tuwapeleke hivyo, tunapeleka hivyo hivyo. 3:11 Marko inasemaje?
Inasema na
Na pepo
pepo wachafu,
wachafu wale ambao hawajaiamini Qur'ani wakaweza kufuata maneno ya uongofu wa Qur'ani, walikuwa walizungumza nini?
yaani
Endelea.
majini wabaya,
Yaani majini wabaya, majini waovu. Endelea.
kila walipomwona Yesu
Kila walipomwona Yesu alifanyaje?
walianguka mbele yake
Walianguka mbele yake, wakamwambiaje?
wakilia wakisema, wewe Yesu ndiyo mwana wa Mungu,
Wakisemaje? Wewe Yesu mwana wa nani? Wasikia maneno haya. Hapo Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo hawa ni katika miongoni mwa wale majini waliokuwa pumbavu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Unaona eh?
Kwa hivyo imani ya majini wachafu na Wakristo imani yao ni moja.
Waovu ni moja
Wanasema Yesu mwana wa nani?
wa Mungu, na wao pia wanasema mwana Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini wale ambao walikuwa wameiamini Qur'ani wakapata uongofu wa Qur'ani walisema Mwenyezi Mungu hajajifanyia mwana wala hana mke.
Na hiyo pasta amethibitisha kwamba majini wamesema Mungu hana mwana wala hana mke.
Amethibitisha mwenyewe hii imani ya Kiislamu
Kwa hivyo kabla wasilimu walikuwa Kristo.
kwa Kristo. Yaani hii raha mmejileta wenyewe, yaani mmejileta wenyewe.
Asante. Na tumewakuta Biblia wanasema hivyo hivyo yao.
Wamekuja kwenye soko kuu, akakimbia mbio, akaona siwezi kumfuata huko, nitakufuata rafiki yangu. Akakimbia mbio kwenye sura ya pili aya ya 97. Nipigie hiyo hiyo, inasemaje?
Inasema sura ya pili,
Sura ya pili aya ya 97,
anayemfanyia ushinde Jibril
anayemfanyia ushindi Jibrili ambaye nani nani nani?
ambaye ndiye aliyemletee ufunuo Bwana Mtume Muhammadi.
Kwa hiyo yule anayemfanyia ushindi Jibril, ambaye huyo ni adui, atakayekuwa adui wa Jibril, ajue huyo adui wa Jibril, Jibril ndiye aliyemteremshia Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana aduwan li Jibril fa innahu, kuna hea hapa mbele inajitokeza, ni kinaitwa kirejeshi katika lugha ya Kiswahili.
Naomba tusome maelezo yake ndiyo tamu zaidi.
Kirejeshi hiki kinarudishwa kwa Jibril ambaye ndiye anayezungumziwa, kwa sababu yeye ndiye muhuisha sheria. Muhuisha sheria huyu Jibril ndiye aliyemteremshia Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Soma hiyo.
Inasema 97, sema anayemfanya ushinde Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadi, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Sema ndiyo. Asante. Endelea. Ni bure, hana kosa Jibrili.
Hakika yeye ameiteremsha hii Qur'ani
Hakika yeye Jibrili ameiteremsha nini? Ameiteremsha hii Qur'ani kwa nani?
moyoni mwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nani? Nani? Nasikia maneno haya. Aliteremsha Qur'ani kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril. 26:210 kitabu cha Qur'ani. Sikiza vitu. Wewe unaisoma Qur'ani Biblia kama Pastor Mackenzie. Wanataka kupeleka watu Shakahola. Hatuendi Shakahola ngo, hatuendi Shakahola.
Hapa shakaona
Mtaenda nyinyi wenyewe. Soma hiyo 26:210 kitabu cha Qur'an. Tunawajibu tu taratibu.
anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anasemaje? Asante.
Ni sura ya 26 aya yake ni ya 210.
Na 10 nyingi hizo.
Wala
Wala
mashetani hawakuteremsha nayo hii Qur'an
mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani. Endelea.
kama wanavyodai
Kama wanavyodai kina nani? Kama kina nani? Kafiri.
makafiri.
Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani kama wanavyodai makafiri. Kwa yeyote ambaye atakuwa anasema kuwa Qur'ani imeshukishwa na shetani, huyo anakuwa kafiri. Lakini sasa twende chini na hiyo aya tumalizie, muda umeenda, muda umeenda, twende chini kidogo.
Yaani mwalimu inasema 102, wala haiwi kwao
Twende chini sasa, twende chini sasa. Wala hai kwao hao mashetani kuiteremsha Qur'ani.
kuiteremsha Qur'ani, wanavyofunja aya, wanafunja hayo mambo yao
Endelea. Rudia. Kwa sababu Qur'ani inavunja mambo yao.
na hayawawezi.
Kwa sababu Qur'ani inavunja mambo ya hao mashetani. Kwa hiyo haiwezekani Qur'ani iteremke na mashetani alafu ivunje mambo yao, haiwezekani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa onyo na vilevile anatupa kinga ndani ya Qur'ani. Somee Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 98. Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani? Yaani huu ndio uzuri wa Qur'ani, unajieleza wenyewe. Lakini mpaka sasa hivi Wakristo hawajatufundisha majini wameumbwa kwa material gani, malaika wameumbwa kwa material gani, na wao wanadamu wameumbwa kwa material gani?
Sura ya
98 Qur'an.
6:98 anasema Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiye aliyekuumbeni katika nafsi moja na pako kwa ajili yenu mahali pa kukaa milele, napo ni akhera.
Anasemaje? Endelea. Endelea. 6:98.
98 kwa hapo,
Asoma.
mahali pa kuweka muda kidogo tu, na papo napo ni duniani.
Endelea.
Hakika tumezielezea aya hizi kwa nafuu watu wafahamu.
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu kaelezea Qur'ani kwa nafuu watu wafahamu. Lakini Allah Tabaraka wa Taala ndiye anatuambia tunapotaka kuisoma Qur'ani Tuanze kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, tujikinge kwa shetani aliyelaaniwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tujikinge kwa shetani aliyelaaniwa wakati Qur'ani imeshuka na shetani? Inamaanisha Qur'ani hajaiteremka nayo shetani, bali kaiteremsha malaika Jibril. Nisomee Qur'ani sura hiyo ya 26 aya yake 192. Mwenyezi Mungu anatuambia nani kashuka nayo. Ama nisomee 82 81 aya yake ni ya 19. Ikaanzia aya 25. Sasa twende kuanzia aya 19.
80.
81 19 tushuke pale alipofikia yeye.
Aya 80 inasema 80 ngapi?
Inasemaje? 81 19.
81 19. Anasema Allah tabaraka wa taala, kwa hakika hii Qur'ani ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril,
Kwa hakika hii Qur'ani ni kauli nani? Mnasikia maneno. Qur'ani ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril alayhi salatu wasalam. Endelea.
mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima.
Mwenye nguvu, mwenye cheo. Nisomee 43 36 Qur'ani. Kwa hiyo tumejua kwamba Qur'ani kaishukisha malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Lakini lazima tujue tuliweka msingi wetu katika majini. Kuna majini ambao wamepewa sifa ya shetani, na wa kwanza aliyepewa sifa ya shetani ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Ukisoma katika Qur'ani 18 aya yake ya 50 utaona huyu Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, lakini aliweza kukengeuka kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa miongoni mwa majini, Mwenyezi Mungu amebainisha. Ukisoma 18:50 kitabu cha Qur'ani, bimaana Ibilisi ni jina lake, anapokuwa ameasi anakuwa ni shetani. Soma hiyo
43:36
36 inasemaje?
anasema Allah tabaraka wa taala,
Twende haraka haraka, muda umeisha.
anayemfanyia upofu maneno
Anayefanyia upofu maneno ya Mwenyezi Mungu.
ya mwingi wa rehema, tutamwekea shetani kuwa rafiki yake.
Kwa sababu wewe unakataa maneno ya Mwenyezi Mungu, unajifanya ni kipofu, unaeleweshwa habari ya maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe unayakataa. Sasa kama utakataa, shetani atakuwa rafiki yako. Bimaana hawa Wakristo wa leo wanaokataa maneno ya Mwenyezi Mungu kama hawa wanaosema Mwenyezi Mungu anaye mwana kama wale pepo wachafu, bimaana wewe shetani atakuwa rafiki yao. Endelea.
Inaendelea ikisema
Ikisemaje?
kuwa ndio mwenzio, na wao wanawazuilia na njia ya akhera,
Na wao wanazuia na njia ya yaani njia ya kuendea peponi. Watakuwa ni kuzuia kwa sababu watafundisha mafundisho yaliyopotoka, kama kusema Yesu ni Mungu, kama vile vile kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea.
na wao wenyewe wanadhani ya kwamba wameongoka.
Na wao wenyewe wanadhani kwamba wanadhani wameongoka, kumbe ni waongo kabisa. Bimaana yule ambaye atakuwa anafanyia upofu maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya kufikishiwa, huyo rafiki yake atakuwa ni sheitani. Sasa jiangalieni, mtakataa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani aliyokuja nayo Jibril alayhi salatu wasallam.
Mkufarasi.
Haya, huyo amekuwa mwalimu wa Kiislamu kujaribu kufunga ama kuziba jua kwa blanketi, kwa sababu